Na kamati ya Olimpiki nchini NOC imetangaza kwamba inanuia kuweka wanariadha nchini kwenye kambi kwa maandalizi ya mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa kule Tokyo. Kamati hiyo pia inatarajia kikosi cha Kenya kushiriki zaidi ya wanamichezo 100. Mashirikisho ambayo hayajakamilisha mazoezi ya kufuzu Olimpiki yanatarajiwa kufanya hivyo mapema baadaye mwaka huu.
Again, because of the challenges of the coronavirus pandemic, training last year was disrupted, and these teams will start training within the concept of bubble training, where they will be screened for COVID, put in a camp where they train for 2 to 3 weeks, and then they are released to go for about a week. They come back, they get screened, and they continue training that as we build up towards these games. Our target is to have a delegation of at least 100 travel to Tokyo for these games. We are proud to announce that we had a very fruitful meeting chaired by the CS for Sports, Madam Amina Mohamed. And in that meeting, she gave National Olympic Committee and other sports stakeholders the assurance that the government will fully support this event, and they are currently considering the budget, which we have submitted to them. And we believe that by the end of this month, which is January 2021, proper systematic training will commence.
Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo kupitia KTN Home na vile vile KTN Burudani. Kwa KTN News, baada ya pumziko fupi tu nitarejea tena tuendelee na kuarifu na taarifa zaidi za siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi.